Vodacom, kazi ni kwako.
Ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa na hutopenda kuulizwa tena kwa sasa?
Swali ambalo sipendi kuulizwa ni kuhusu mahusiano yangu ya mapenzi ambayo nimetoka. Nahisi ni swali la kipumbavu ambalo halina maana, sababu mahusiano kila mtu anapitia. So mtu mzima ambaye ana akili zake hadi kaamua kuwa mwandishi wa habari hadi ananiuliza Nuh, vipi kuhusu mahusiano yako, na kwa nashindwa kuelewa. So ni swali ambalo nalichukiaga, hata natamani nimwambie mwandishi wa habari kwa nini unaniuliza swali la kijinga kama hili, sababu si swali sahihi kuniuliza.
Swali gani ambalo kwenye media umeulizwa sana mwaka huu?
Ni kuhusu kazi zangu. Kazi zako zinaenda vipi? Muziki wako umeupangilia vipi? Unapanga kufanya video na director gani mkubwa? Una mipango ipi mikubwa katika muziki wako kukutoa katika ulipo hadi unapokwenda? Nafurahi sana hayo maswali sababu naona ni maswali yenye maendeleo na ambayo yananipa future nyingine katika kazi yangu.
Mwaka 2016 kwako iko vipi?
Naam.
Mwaka 2016 kwako iko vipi? Imeanza vipi?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu. Muziki ni kazi yangu, nashinda studio, nalala studio, nafanya kazi kila muda, kila saa, napata ngoma nzuri, napata ngoma mbaya, nasikilizisha wadau, wanasema hii mbaya, karekebishe hiki. Kwa still bado natafuta kile kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki wangu, ila niko vizuri kiukweli. Siko vibaya katika swala la industry yangu ya muziki pamoja na mashabiki wangu.
Kuna nini ambacho umewahi kufanya na ukajutia na ukasema hautofanya tena?
Ni kumwendekeza mwanamke. Sababu mwanamke ni mwanamke, akili zake ni fupi tofauti na sisi wanaume. Ndio maana tukaumbwa wanawake, tukaumbwa wanaume. Mwanamke anaweza kukushawishi mwanaume chochote ambacho unahisi ni kizuri kwako, lakini kibaya ambacho kinaweza kuathiri watu wengine ambao hujui ni kina nani. So mwanamke si mtu mzuri katika maisha. Si kwa ubaya, sababu mamangu pia ni mwanamke, lakini ni mtu wa kumzingatia sana katika maamuzi anayochukua. Ndio maana akaumbwa mwanamke. Ndio maana kaumbwa kutongozwa, ndio maana kaumbwa kudanganywa. So huwezi jua kadanganywa na nani ili kuja kukulaghai wewe. Kwa hiyo nilichojifunza kuwa ni kufanya kazi, kutafuta pesa ili niweze kumlaghai mwanamke aweze kunielewa mimi ni nani, ila si mwanamke anilaghai mimi. Maana so na IQ kubwa sana ya kusuala la mapenzi, japo nipo katika umri mdogo, ila najua kitu gani nimepitia. Yeah.
Mpaka sasa hivi mkononi unatatua Shishi, is it?
Now sina, nimefuta.
Umefuta?
Yeah.
Umefuta lini?
Nimefuta kama na siku 3 4 hivi ambazo zimepita.
Ulifuta kwa kupenda ama ulifuta baada ya kuona kwako naye kafuta?
Sikufuta sababu kuona ya kwangu amefuta, sababu mimi kuachana naye si ugomvi, ni peace and love. Umeelewa? Ila baada ya kuachana naye mambo aliyoyaonesha kwangu nikajua kuwa huyu ni mgomvi na hakuwa na nia nzuri na mimi, ndio maana nimefuta. Ila mimi nilichora tattoo sababu niko real. Umeelewa? Mimi najua kitu gani nafanya, ndio maana nilichora tattoo yake na nikasema hata nikipata mwanamke mwingine sitoweza kufuta. Lakini nimefuta sababu mwanamke ambaye nilikuwa naye nilikuwa najua kuachana jambo la kawaida, tutakuja tutaachana, atanichukulia kama mshikaji wake, atanipenda. Lakini badala ya kunichukulia mshikaji wake amenichukulia kama adui. Kwa sikuwa na sababu ya kubaki na tattoo ya rafiki au mpenzi ambaye hana time na mimi au anajaribu kuniharibia katika kazi yangu. Ndio maana nimefuta. Ila asingekuwa hivyo ningeiacha hata kama ningekuwa na mwanamke mwingine. Yeah.
Wewe unavyohisi kwa mtazamo wako, ukikutana na Shishi sasa hivi mnaweza mkaongea ukamsalimia?
Yeah, mimi mtoto wa kiume. Mimi mwanaume, mimi sio mwanamke. Ndio maana nikaumbwa mwanaume, narudia tena. Mimi naweza nikamsalimia hata mtu ambaye kanifanyia kitu kibaya ambacho sikutegemea kwenye maisha yangu, sababu ni mwanaume. Nina uwezo wa kuvumilia, sababu salamu si kitu kikubwa. Kumwambia mtu mambo poa, akinijibu asiponijibu sawa, ila na mimi najua kitu gani nimefanya moyoni mwangu na nimegain kitu gani katika maisha yangu kwa kila kosa ambalo nalifanya.
Okay.
Yeah.
Toka umeachana na Shishi, ukiachania kukutana na Clouds kwenye ile kina Kwisa, kuna sehemu ambayo mmekutana na Shishi afu mkasalimiana akakataa kuitikia ama akaitikia?
Hapana, ile ilikuwa first time ndio nilikuwa nimeonana naye na sikutegemea. Maana ila I was happy, nilifurahi sababu kumuona mtu ambaye sijamuona kitambo, nilifurahi, umeelewa? Nilifurahi ila niliona yeye kapanic anataka kutoka, so sikuweza kuelewa kwa nini. Ila kwa mimi nilifurahi sababu ni mtu ambaye nilimmiss kumuona, ambaye nilikuwa naishi naye, si kwa ubaya, alikuwa mpenzi wangu, lakini mapenzi yamekata, si mbaya wangu. Nikimuona nafurahi na enjoy, ila si kumkimbia. Ukionyesha dalili ya kukimbia it means una mabaya ambayo yalikuwa machoni mwako, unaogopa macho yake na yule ulikuwa unamfanyia ubaya yagongane, utajisikia aibu. I was real, mimi nilikuwa real, nilienda pale nimeingia, sina noma. Maana so hivyo ni mambo ambayo yanatokea katika maisha na ndio kujifunza pia.
Mimi najua mapenzi waga, ukiachana na girlfriend wako ama girlfriend akaachana na boy wake, inakuwaga ni lazima kuna text zile mambo za bado kuonesha hisia na nini, hata kama ameachana. Kwako iko vipi?
Sikutaka iwe hivyo, ila yeye amefanya iwe hivyo. Ndio maana nikasema hata tattoo yake pia nimeweza kuitoa.
Sababu yeye amefanya tuwe wabaya wakati mimi sikutaka tuwe wabaya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeamua kukausha kufanya mambo yangu. So nachukulia vitu vya kawaida tu ambavyo vipo haviniumizi kichwa.